Sura ya kwanza, sura ya 4 wote. Alivyoona vizazi, alivyomaliza kutema. Yeye kwanza kabla ya kuongea kwa mwanzoni, alikuwa vioni kwa alikuwa viona kwenye ulimwengu wa roho, alikuwa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani uliposema nitaolewa mwaka huu, oh jioni hapo unajua mwakani unaoshia, unajua mwakani leo uko hapa, lakini unajiona huko Moshi unachukua mke kumleta Dar es Salaam. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unaposema nitafanya kazi benki, wewe au usemi unajiona uko benki tayari, wewe uko benki, lakini unaona katika ulimwengu wa roho.
Wa roho.
Unajiona uko benki, unatoa hela, unampa huyu, unafanya hivi. Ndivyo Mungu alichotumia. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Ndivyo Mwanzo 2:4 vilivyoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado,
Hakukuwepo mche wa kondeni Ehe.
bado, wala mboga za kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu haijanyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi.
Wala hakuna mtu wa kulima ardhi.
Ardhi.
Lakini mwanzo alimuumba mtu na nini? Eh? Angalia, hakuna mtu wa kulima nini?
Ardhi.
Ardhi. Sasa turudi kama hatujaendelea, turudi Mwanzo 24.
Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi yake.
Ehe.
Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake.
Akafanya
Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Walimfanya wakumfanya?
Walimfanya.
Sasa huku mwisho tunasema akuona nini? Akumwona mtu. Akuona nini?
Mtu wa kuilima.
Mtu akulima ardhi. Sasa Mungu amesema alifanya mtu. Akafanya kila kitu, lakini tunaona akufanya nini? Hamuoni mtu, lakini kaishafanyika. Kaishafanyaje? Kaishafanyika. Nataka unachotaka kifanyike kione kule. Yaani kwanza ukifanya usione kama hakipo, kione kama kimefanyika. Na wewe uko pale.
Amina.
Tuko sawa? Turudi kule mbili, tumalizie pale mbili tulikuwa tumekomea. Nilikuwa nakwambia angalia huku mtu yupo lakini hakuonekani. Ndivyo unaona mambo yako huko lakini huyaoni. Kwa nini hujayaona? Kuna kitu bado hujafanya. Ehe. Ukungu ukapanda? Ukungu ulitoka
Toka juu.
Ukungu ukapanda katika nini? Ukapanda katika, unajua maana ya kupanda? Ina maana ukamee hapo, si ndio? Eh? Lakini ukungu hujakuwa maji bado ni ukungu. Ehe, twende.
Ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Akafanyia mtu kwa mavumbi na ardhi akampulizia puani pumzi ya uhai.
Yaani ukungu ulipotia maji pale nchi, ulipopanga maji yakatokea, ndipo Mungu alipata hata udongo, yaani udongo wa kulainika kutoa mbegu ya kumfanya mtu. Haleluya. Haleluya. Lakini hapo tunaongelea ukungu ukabadilika kwa nini? Ukawa maji. Kwa nakwambia jinsi maji yalivyokuwa na nguvu. Haleluya. Toka za mwanzo Mungu kwenye maji kuna kitu chake. Kuna kitu chake, ndiko kuna thamani ya uumbaji wake. Kwenye maji usipachezee. Haleluya. Haleluya. Ilo ukiona maji yafanye kazi, jua kuna kitu hujafanya na kuna kitu hujaelewa, au yale maji sio masafi. Sio nini? Shetani anaona masafi, kumbe yale ni machafu. Kuna maji yanaweza ikawa yana rangi ya safi lakini masafi. Kwani hata Mungu alipotaka kumponya Naamani, alisema maji ya mtoto ni kama maji ya tope, lakini kwa jinsi yalivyokuwa yameshatengenezwa yalikuwa masafi kutoa ukoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sasa kwa nataka bado nakwenda kuomba maji kwenye kitabu cha Mathayo. Eti Mathayo hiyo hiyo Yohana.
Kwanza mstari wa 5. Yohana 5 mstari wa 5. Tushakisoma mwanzoni. Na juzi niwaambia.